Pale wanapofagia pale.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu katika Kristo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku hii. Mungu mwema kwa mapenzi yake anapenda kutukusanya sisi sote.
Katika shule hii sisi tunatengeneza familia, kwa sababu sote tunatokana na shule hii. Sisi tunakuwa ni ndugu, sisi tunakuwa ni kitu kimoja. Na katika kuishi kwetu na kuendesha maisha yetu hasa ya kielimu, hatutegemei nguvu zetu, tunategemea nguvu za Mungu, baraka na neema zake yeye aliyetuumba. Hivyo basi tunasali leo hii, kwanza tukiombea shule yetu, pili tukiwaombea wamiliki wake, tatu tutasali tukiwaombea uongozi, walimu na wafanyakazi. Tutasali pia kwa ajili ya watoto wetu wote wapendwa. Tutasali pia kwa ajili ya wazazi, ndugu jamaa na wafadhili wengine wote ambao uwepo wetu hapa unatokana na majitoleo yao. Hivyo ndugu zangu katika Kristo, napenda niwakaribisheni nyote kwa moyo wa ibada. Niwakaribisheni nyote tutambue ukuu wa Mungu kwa yale mema mengi ambayo anatukirimia. Mungu anatufanyia mambo mengi, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwetu sisi kujua, ila kumbe nafasi kama hii tunayopata itusaidie kuona mema mengi ambayo Mungu anatutendea, tupate nafasi ya kumshukuru na kuomba baraka zingine tunazozihitaji. Na basi kwa sababu hiyo sasa tuna uwezo wa kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia za misa: kumshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii ya leo tunapoadhimisha misa takatifu ya shukrani kwa kubarikiwa kuwa na afya njema. Kumshukuru Mungu kwa shule yetu kuendelea kupata matokeo mazuri ya kielimu na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi kila mwaka. Kuwaombea wakurugenzi na wafanyakazi wote wa St. Rosalia amani, upendo, mshikamano na mafanikio katika kazi zote. Kuiweka shule yetu na wanafunzi chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu siku zote. Kuwaombea wazazi, wafanyakazi na walimu ili kila mmoja wao aweze kutimiza wajibu wake kwa shule. Kuombea ujenzi unaoendelea hapa shuleni uweze kukamilika kwa muda uliopangwa bila kipingamizi chochote. Kuwaombea marehemu wazazi wetu, ndugu, jamaa na marafiki zetu waliotutangulia mbele za haki, roho zao ziweze kupumzika kwa amani mahali pema mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tukiri na tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu zote na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie.
Tumie nguvu za asili za ulimwengu katika kutenda kazi zake. Utuwezeshe kwa rehema yako tufanye kazi zetu, tushirikiane na wenzetu katika kutenda mema, ili tuweze kufanya kazi za maendeleo, kusudi tukamilishe kazi za mikono yako. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa pili aya ya 3. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Neno la Bwana.
Somo letu la pili linatoka Wathesalonike aya ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielezo kwenu, mfuate, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Asema Bwana. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 31 mpaka 34. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana yoyote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Injili ya Bwana. Tukae. Ndugu zangu, kama nilivyosema katika utangulizi, tumekusanyika hapa kwanza kumshukuru Mungu kwa mema mengi, lakini pia kumuomba baraka ambazo tunazihitaji katika maisha yetu ya kila siku. Somo la kwanza tulilolisikia limetuambia juu ya habari ya uumbaji, kwamba Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, tufanye mtu kwa sura yetu, akatawale kwa niaba yetu. Kumbe mwanadamu aliumbwa akashirikiane na Mungu. Kumbe mwanadamu aliumbwa akapewa kazi tayari na Mungu. Kitendo cha Mungu cha kusema akafanye kazi kwa niaba yetu, akatawale vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba. Maana yake Mwenyezi Mungu alikuwa anauweka ulimwengu wote mikononi mwa mwanadamu. Na hivyo kumbe kufanya kazi sio kosa. Kufanya kazi ni sifa. Ni muhimu kufanya kazi na ni muhimu kupenda kazi. Kufanya kazi sio utumwa. Kufanya kazi ni heri, kwa sababu Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu alitaka mwanadamu afanye kazi. Katika somo la pili tunasikia Paulo anazungumza, anasema, anawaambia Wathesalonike ya kwamba wao hawakumuelemea mtu yoyote. Walikuwa miongoni mwao, lakini mahitaji yao waliyapata kwa kufanya kazi. Kumbe Paulo alikuwa anaendelea kuwakumbusha watu hawa kupenda na kuifanya kazi. Na tunasikia basi pia katika Injili Ya kwamba Yesu anasema tusisumbuke sana na haya mambo yetu yakatuumiza vichwa tukahangaika nayo. Mwenyezi Mungu anajua kwamba tunahitaji kuvaa, Mwenyezi Mungu anajua tunahitaji kula, Mwenyezi Mungu anajua tunahitaji matibabu, Mwenyezi Mungu anajua tunahitaji kusoma, na hivyo daima atakuwa pale kutugawia mahitaji yetu. Kwa hiyo siku ya leo basi inabaki hapo kutukumbusha sisi sote wajibu wetu wa namna ambavyo tunapaswa tuenende. Nikiyasema haya kwa ibada tunayosali ya wahusika wengi hawawezi kunielewa, ila yanabakia kwa uongozi wa shule, kwenu ninyi walimu na wafanyakazi wengine. Malezi ya watoto hao na elimu mnayowapatia, hiyo ndiyo kazi yenu, huo ndio wajibu wenu. Mafanikio yenu yatatokana na ninyi kuipenda kazi yenu. Kuna changamoto moja kubwa sana kwenye maisha ya sasa. Watu wengi wanafanya kazi, ila ukweli ni kwamba hawazipendi kazi zao. Sijui kwenu nyie, kuna ndugu mmoja alikuja akaniambia, "Padri, naomba uniombee nipate kazi." Kamwambia sawa, tufanye kama novena hivi ya siku 9 na nitakuwa nasali misa na kuombea upate kazi. Baada ya muda kuja kumuuliza, bwana, vipi habari za kazi? Akanitamkia na kusema, kwani kazi kijikazi tu. Kawaza huyu jamaa anasahau kwamba hii kazi tuliiombea. Ndugu zangu katika Kristo, hakuna kidogo zaidi kuliko kingine, wala hakuna kikubwa zaidi kuliko kingine. Kwa mfano sasa anaweza akakuuliza akasema, wewe una kazi gani? Mimi mwalimu tu. Na wewe unaitamka kinyonge. Ndugu zangu katika Kristo, kama kuna kazi bora na njema ya kwanza, hakuna nyingine yoyote isipokuwa ualimu. Ndio. Haumpati padre kama hujampata mwalimu. Ningeendaje kusoma mambo yangu ya upadre kama sikufundishwa na mwalimu? Watu walianza A, E, I, O, U. Tunasoma, tunashika, baadaye tukaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 na unakariri kabisa. Nikikumbuka zamani tukisoma shule ya msingi, mwalimu alikuwa mpaka ubaoni ana mtindo wa kucheza kabisa, ili tufuatilie anavyocheza na anavyoimba zile herufi. Mimi nakumbuka jambo moja linifurahisha sana shuleni kuliko lote na likanifanya nipende shuleni, tulipoanza kufundishwa kuunganisha mwandiko. Yaani kuunganisha herufi A na kuweza kuungana na B namna ile. Nikapenda shule, kila siku nawahi. Maana nilikuwa natamani kujua wanaunganishaje. Lakini kazi hiyo ilifanywa na mwalimu. Kwa hiyo moja kati ya kitu muhimu zaidi ni ualimu. Na sio tu ualimu wa kusema kwamba njooni tuwafundishe kuhesabu, tuwafundishe kuandika, tuwafundishe na nini. Mwalimu anapaswa kufundisha kila kitu. Kwa sababu gani? Mtoto akianza shuleni, muda atakaotumia shuleni ni mwingi zaidi kuliko muda atakaotumia na wazazi wake. Kumbe wewe uliye mwalimu, wewe ni mzazi, wewe ni mlezi. Una wajibu mkubwa sana msingi. Yaani ninyi ndio watu ambao tunasema mnaanza kuwa shape. Wanasema samaki mkunja angali mbichi, wao wanaanza wabichi kweli. Wakipinda huko juu, maana yake walianzia kupinda chini. Wao wanatakiwa kunyooshwa sasa hivi mapema. Wanahitaji kuonja upendo, wanahitaji kuiona furaha, kwa sababu pengine kidogo mtu anaweza akawa ametoka nyumbani na hana furaha, lakini anaweza akafika shuleni mwalimu akamfanya mtoto afurahi. Kwa nini watoto wanakimbia shule wakati mwingine? Kama anaona ilipi anakimbia tu. Ni kama ambavyo watoto wanaweza kukimbia nyumbani pia wakiona nyumbani hakuna mambo mazuri, lakini watapenda kukaa nyumbani kama ni sehemu salama, sehemu yenye furaha. Na wengine wanapenda kuja shuleni kwa sababu wanajua shuleni pazuri, kuna mambo mazuri. Ni kama mtoto mmoja ambaye alikuwa anaambiwa, wanamsifu, wanamwambia hongera, unawahi sana shuleni. Mtoto akasema ndio. Akaulizwa swali, kwa nini unawahi shule? Akasema unajua nani, shuleni kuna kitu kinanifanyaga niwahi.
Sasa watu wakawa makini kusikiliza, kusema labda huyu mtoto pengine anapenda hesabu au na nini. Mtoto akasema, unajua tatizo la shule huwa inabidi niende mapema kwa sababu bagia zinaisha saa 4. Kwa hiyo anawahi mapema kidogo ili ajue kwamba awepo kwenye mgao ule wa bagia. Ila sio kwamba anapenda elimu. Ila hicho ndio kinachomfanya afanyeje? Awahi. Ni mfano tu wa kitu ambacho sio sawa sana, lakini angalau kuna kitu kinamvuta yeye kusema ngoja niwahi shuleni. Ni kama mtoto ambaye anaweza kusema ngoja niwahi nyumbani kwa sababu najua nyumbani kuna chakula, kwa hiyo akili yake haiwezi kuwepo shuleni. Kwa nini na watoto wetu wasitamani zaidi kuwepo mazingira ya shule? Kwa sababu ya mambo mazuri ambayo wanayapata. Kwa hiyo kwenu, uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wengine, ninyi ni zaidi ya walimu wa kufundisha masomo ya darasani. Mimi nikikumbuka zamani, wale walimu wa kina mama waliotufundisha walikuwa ni zaidi ya walezi pia. Maanake ilikuwa ukikosea shuleni unaye, lakini ukirudi nyumbani mnaishi mtaa mmoja, bado walikuwa na nafasi ya kukufuatilia kujua unaendeleaje na unafanya nini. Walitumika kama walezi pia, walitusaidia kututengeneza jinsi tulivyo. Kwa hiyo nipende kuwaomba nyote ambao mna majukumu ya watoto hao ambao tunawatazama ndani ya makundi haya, kundi hili kubwa, tuna madaktari, tuna walimu pia kama ni, tuna mainjinia, tutakuwa na mawaziri, tutakuwa na wabunge, tutakuwa na kila kitu. Lakini watakuwaje sasa? Inategemea na sisi pia ambavyo tunawatengeneza, inategemea na sisi vile ambavyo tunawaandaa. Ndio maana narudia tena kusema, ipende kazi yako, ithamini kazi yako. Wakati mwingine kama nilivyosema, unaweza kusema kazi yenyewe hii. Hauwezi kupata kikubwa kabla hujakithamini hauwezi kupata kikubwa kabla hujakithamini kidogo. Haiwezekani. Uwezo wa kukitunza kidogo utakupa nafasi ya kukitunza kilicho kikubwa. Na daima, ndugu zangu katika Kristo, lazima uanze sehemu. Haiwezi kutokea tu kama ndoto. Unaanza sehemu, unaweza kujijenga na kufanya vizuri. La mwisho, kwa walimu na uongozi tena, pandeni mbegu njema ndani ya mioyo na akili za watoto wetu. Mbegu njema ya maadili, mbegu njema ya ukweli, mbegu njema ya uwajibikaji, mbegu njema ya ushirikiano. Vitu hivi vinaanza mapema sana, mapema sana, na daima tukivifanya mapema, watu watakuwa navyo na watu wataendelea navyo wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, watoto wapendwa, habari? Habari zenu? Haya, sasa niwaambie, si ndio? Kila mtu akae asikilize vizuri, eh? Sawa eh? Basi ninyi mmepata bahati ya kuwa wanafunzi, eh? Msisahau, sio kila mtoto amepata bahati ya kwenda shuleni. Kwa cha kwanza, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi ya shule. Semeni. Ndio. Tazameni, nyie mmeletwa shuleni na wazazi wenu. Mwambieni Mungu asante kwa zawadi ya wazazi. Ndio. Mkija hapa shuleni mnawakuta walimu wenu wanaowafundisha. Mwambieni Mungu asante kwa zawadi ya walimu. Wapo wafanyakazi wengine, dereva ambaye anaendesha kwenye basi kila siku, yuko mpishi anayepika chakula, yuko mlinzi, wako wanaofanya usafi. Mwambieni basi Mungu asante kwa ajili ya wafanyakazi wote wa shule yetu. Sikiliza pia, ukiwa kule nyumbani una wajibu wa kumheshimu baba, kumheshimu mama, dada na kaka, mjomba, shangazi, Baba mkubwa na baba mdogo, si ndio eh? Na sisi huwa tunawasikiliza wanasema nini, na sisi wanachosema tunakifanya. Kumbe ukija shuleni hapa, kila mwalimu unayemuona anachukua nafasi ya baba, anachukua nafasi ya mama, anachukua nafasi ya kaka, anachukua nafasi ya shangazi, mjomba, bibi na babu. Kwa hiyo kama tunavyowasikiliza wazazi nyumbani, tunavyowatii na kuwaheshimu, usikose kumheshimu kila unayemuona shuleni. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Ndiyo, hiyo ni sifa ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa shetani hana heshima. Mtoto wa shetani ni mkorofi. Mtoto wa shetani anapiga piga kelele. Mtoto wa shetani anawapiga wenzie. Mtoto wa shetani kazi yake ni kutukana tukana. Mtoto wa shetani anakuwa mchafu mchafu, anachana nguo, anachelewa chelewa sehemu anazotakiwa kufika. Huyo ni mtoto wa shetani. Na anataka kuwa mtoto wa shetani? Hayupo. Hamna anataka kuwa mtoto wa shetani ili tumuite shetani amchukue. Nyie mnataka kuwa watoto wa nani? Kumbe mtoto wa Mungu ana heshima kwa watu wote waliomzidi. Ana heshima kwa kila mtu. Mtoto wa Mungu ni mpole. Mtoto wa Mungu pendo. Mtoto wa Mungu hatukani. Mtoto wa Mungu hapigani. Mtoto wa Mungu anapotakiwa kuwa. Mtoto wa Mungu sio mchoyo. Mtoto wa Mungu ni mkweli, hadanganyi. Mtoto wa Mungu haibi vitu vya wengine. Huyu ndio mtoto wa Mungu. Wangapi wanataka kuwa watoto wa Mungu? Kumbe basi tujipigie makofi. Ndio. Sawa, sasa angalieni pia. Mtoto wa Mungu maana yake ana nidhamu, si ndio watoto wapendwa eh? Sasa masomo yenu na kufaulu kwenu hauwezi kutenganisha na nidhamu. Kila mtoto aliye na nidhamu hata darasani huwa anafanya vizuri, kwa sababu atakuwa makini katika kusikiliza, atapenda kuelewa na kufanya kile anachofundishwa. Mtoto wa Mungu hawezi kufeli. Na mtoto wa Mungu anapofundishwa asipoelewa, ananyoosha mkono vizuri, anamuuliza mwalimu ili aweze kumwelezea pale ambapo hajaelewa, aweze kuelezewa vizuri. Mtoto wa Mungu akipewa kazi ile inaitwa homework, akirudi nyumbani anaifanya kazi yake ili kesho yake mwalimu asimdai kazi hiyo. Anapopewa kazi ya nyumbani anakwenda kuifanya, akiifanya siku ya pili anamruhusu mwalimu ampe tena kazi nyingine. Yule ambaye amepewa kazi na mwalimu hajaifanya, maana yake anamwambia mwalimu ya kwamba uniache nikarudie kuifanya kazi hii hii. Aliye mvivu ni mtoto wa shetani. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hata na sisi tunaomba uvivu uondoke. Uvivu usiwe pamoja na sisi. Kwa hiyo ukipewa kazi unaifanya vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa unapopewa kazi na mwalimu unajisemea naenda kuifanya ili kesho mwalimu anipe tena kazi nyingine. Mwalimu asirudie tena kazi ile ile. Tumeelewana watoto wapendwa eh? Hiyo ni sifa ya watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo basi ninyi pia mnaposoma tazameni wazazi wenu huwa wanalipa nini? Aha, huwa wanalipa ada, si ndio eh? Sasa mtoto anayefanya vizuri darasani anamsaidia mzazi wake ile ada iende vizuri. Mtoto mvivu na asiyefanya vizuri, maana yake anamtesa mzazi wake ambaye anamlipia ada. Wangapi tuko tayari kuwatesa wazazi wetu?
Eh? Where is he? Where is he? Where? This one. Oh, then we have to pray for him, eh? We have to pray for him, eh? Si ndio, eh? Asiwatese wakina nani? Wazazi. Kwa hiyo tusiwatese wazazi. Lakini tazama pia, mwalimu anayekuja shuleni kila siku, anaandaa na notes zake vizuri, anakufundisha darasani, alafu wewe unashindwa kufanya vizuri, maana yake pia unamtesa mwalimu. Wangapi wanapenda kuwatesa walimu? Ah, there he is. Then we have also to pray for him, eh? Where? Again? Oh, okay. It's okay then. We are praying for him today to change. Then we'll become a better man. Sawa? Sawa. Habari watoto wapendwa? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hatuwatesi wazazi na wala hatutawatesa. Alafu tazameni basi, sisi tukiwa watoto wenye nidhamu, tukiwa watoto wenye upendo, tusipokuwa wavivu, tukafanya vizuri kwenye masomo yetu, tunaipa sifa nzuri shule yetu. Wangapi wanataka kuipa sifa mbaya shule yetu? Eh? Haya, sawa, sikiliza. Tunataka tuipe sifa nzuri au sifa mbaya? Asante, sifa nzuri, ili kila mtu akiona ajue kama ni shule ya kwenda, basi unaenda shule ya Mtakatifu nani? Rosalia. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie watoto wapendwa, myashike hayo vizuri, myakumbuke, na kila wakati mnakuwa mnakumbushana kuwahi, kuwa na heshima, kuwa na upendo, kuongea vizuri, kuwa na heshima, basi na kujitahidi katika kazi na shughuli zenu zote. Basi ndugu zangu pia wengine wapendwa, nilianza na ninyi kwa nafasi zenu. Basi Mwenyezi Mungu na abariki kazi ya mikono yenu. Kimsingi pia angalieni, naamini pamoja na kwamba mko ndani ya shule, ninyi nyote mna kazi na mna shughuli zingine. Namna ambavyo tunafanyaga vitu vyetu kwa moyo na kujitoa vizuri inakuwa sababu pia ya kubarikiwa katika kazi na shughuli zetu zingine. Kwa hiyo daima Mwenyezi Mungu aone kazi njema mnayoifanya, awajazeni kila baraka na neema katika majukumu haya, lakini zaidi Mungu awatie nguvu pia katika kazi zenu zingine zote mnazozifanya za nje hapa. Naamini pia katika hizo kazi mnazozifanya huko, zikiwapeni furaha, mtaweza pia kuwa na furaha ya kazi hii. Hata maisha ya familia, kama pengine unaishi na mwenza wako, ukiondoka nyumbani mmegombana, ni wazi ukifika shuleni hata kazi haitaenda vizuri. Kumbe hata tunaposali leo, hatusali tu kusema kwa ajili ya kazi mlionayo, tunasali hata kwa ajili ya familia zenu. Pengine labda ndio unategemewa na familia, pengine una familia tayari, pengine una mwenza wako wa ndoa, pengine hata unatafuta mwenza wako Basi tunasali pia, tunaomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hayo mengine yote yanayotuhusu katika maisha yetu, ili basi utendaji wetu wa hapa shuleni usizorote hata kidogo. Utendaji wetu wa hapa shuleni uweze kwenda kwa viwango vya juu vya juu kabisa, na Mungu aweze kubariki kazi zetu njema, tukaweze kufanikiwa, na basi tuweze kulijenga taifa letu vizuri kwa kuwa na watu wapendwa waliofundishwa vizuri, wamelelewa na kweli wakaleleka. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi tutasimama sote, tutampelekea Mwenyezi Mungu maombi yetu. Tusimame, tutulie, tusali ili Mwenyezi Mungu asikie sala zetu.
Mtihani wa taifa mwaka huu wa 2021, ukawaongoze wapate kufanya mitihani yao vyema wakiwa na afya njema. Ee Bwana.
Tunaomba Mungu uwajalie na kuwagusa wazazi waweze kuwaleta watoto wao katika shule yetu Rosalia ili waweze kupata elimu bora. Ee Bwana.
Tunawaombea wagonjwa, wajane, yatima na watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu, ukawape faraja yako, ee Bwana. Pia tunakuomba uzidi kutupigania na janga hili la ugonjwa wa korona, uzidi kutupa nguvu na kutuepusha na janga hili, ee Bwana.
Tunawaombea marehemu wote, hasa wale walioko toharani na wasiokuwa na waombezi, wapokee katika ufalme wako mbinguni, e Bwana.
Salamu Maria. E Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, hizo ndio sala zetu tulizokutolea kwa ajili yetu, kwa ajili ya wazazi na wafadhili wetu, lakini pia kwa ajili ya shule, uongozi mzima na walimu. Tunakuomba utujaze baraka na neema zitokazo kwako, tuweze kuendelea kuitenda kazi hii njema, iwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na tunakuomba kwa kazi hii, Mungu, utupatie mastahili ya kufika mbinguni baada ya kumaliza shughuli zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba.
Nasi kushiriki kazi ya Kristo Mkombozi kwa njia ya kazi zetu tunazokutolea hapa shuleni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, muumba wa ulimwengu na asili ya kila aina ya uhai. Wewe huachi kamwe kazi ya hekima yako, bali kwa maongozi yako bado unaendelea kutenda kazi kati yetu. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa uliwaongoza watu wako Israeli jangwani, na sasa unalisindikiza kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu kanisa lako linalosafiri hapa ulimwenguni. Unaliongoza katika mapito ya nyakati hadi kwenye furaha ya milele ya ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Mungu kweli mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha, na mwanao kweli umbarikiwa, yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake. Naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemuongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya Kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. Kwa hiyo ututhibitishe katika umoja, e Bwana, sisi uliotualika kwenye meza yako, ili pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yuda Tadei na maaskofu wote, mapadre, mashemasi na taifa lako lote, huku tukitembea kwa imani na matumaini katika mapito yako, tuweze kueneza furaha na tumaini ulimwenguni mote. Uwakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Uwapokee wafurahi kwenye nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi sote tukiisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele, ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi, Mtakatifu Rosalia, watakatifu na wenye heri somo zetu na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, Fadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tuinamiane tukitakiana amani.
Hii ni kwaya au ni bendi ya jeshi? Kawaida tumezoea kusema matunda matamu, ila tunausahau mti. Ukiona vyaelea, kumbe nawapongeza zaidi waliowaunda watoto hao kuwa jinsi walivyo. Na nipende kusema ya kwamba kama wanaweza wakaimba wakatupigia mziki mzuri hivi tukafurahi, kwa sababu mmewafundisha hivyo, mna uwezo wa kuwafundisha mengine mema mengi wakayafanya kama walivyofanya hivi. Ndugu zangu, kusali kunapaswa kuwa ni furaha. Kusali kunapaswa kuwa sehemu ya kuchangamka, sehemu ya kukutana na Mungu. Moja kati yake ni maandalizi ya namna hii. Kwa mimi nashukuru mliposema nije niongoze ibada hii ya misa takatifu, na mimi nimekutana na kitu ambacho kimenipa furaha moyoni mwangu. Mmeniongezea siku, asanteni sana. Naamini Mtakatifu Rosalia huko aliko amesikia na anazidi kutuombea. Nitabariki maji. Baada ya kuwabariki maji, nitawabariki ninyi nyote. Baada ya kuwabariki nyote, tutazunguka tukibariki majengo na vitu vyote vya shule yetu. Alafu tutarudi hapa kanisani, nitaweza kutoa baraka sasa ile ya mwisho kabisa.
Hello. Praise the Lord. God is good all the time. God is good all the time. Can you please clap hands to God? Excellent. That's very good. And then clap hands to Father Erasto Kamugisha. All of you say thank you, Father, for conducting this Mass. Please welcome again to St. Rosalia School. We thank you so much. We love you. Clap hands to him. And then tell him, please pray for us every day. Amen. So Father, this is the little, these are little, I used to call them little angels. And this is their thanks to you. They don't have anything to give to you, but a word of thanks to you. But all in all, we appreciate your presence and what you have done to us. We thank you so much. We told the parents that today we are going to conduct this Mass in our groups, and in here we have groups of parents in every class, from nursery level, nursery grade 1, grade 2 up to grade 7. So all the parents, when we announced that we are going to have Mass in here, everybody said this is excellent. And this is our culture that every year we used to have Masses in here. So Father, we say thank you so much for coming and for conducting this Mass. Niseme kwa Kiswahili kwamba Baba, asante sana na kwa namna pekee sana, kwa sababu nisingemjua Father Erasto Kamugisha bila rafiki yangu mpendwa sana Baba Maziku. Hebu Pasco Maziku njoo mbele hapo. Huyu ni rafiki yangu sana, Pasco Maziku. Yeah. Yeah, can you say a word? Just a word. Waamkie wanafunzi. Okay.
God is good all the time. Your Reverend Father Erasto Kamugisha, Mr. Paul Mfungahema, my friend, the director of St. Rosalia School, teachers and students. He has already introduced me. My name is Pascal Maziku. He is my friend for years, and it's really grateful. I'm well pleased to be amongst you to celebrate this Mass, which has been presided by Father Erasto Kamugisha. So thank you very much. God bless you all.
Thank you. Thank you, Pasco. Now, as Father indicated that he is already blessed our school, but he is now going to bless water and then he is going to give us blessings all over. Shule yetu itabarikiwa kila sehemu. Atabariki shule hii hapa, ataingia madarasani, ataenda kubariki na ile shule ya sekondari ambayo tunajenga. Semeni amen. Thank you, Father. Thank you, God. Tunataka hapa pawe mahali patakatifu, tunataka watoto wetu wote wafaulu mitihani. Na Father, kwa taarifa yako, matokeo yote ya darasa la saba hapa shule yetu imeanza mwaka 2014, 2014. Since then kila mtoto anayetoka hapa anapata grade ya average ya A au B, na watoto wote wako sekondari. Hata tukitaka kutrack kwenye sekondari walizoenda, wameenda sekondari nzuri na wanapata zile strong A's and strong B's, sio weak ones. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi nzuri sana ya kuelimisha watoto na kufanya kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo tuzidi kuiombea hiyo shule, na baba usichoke tukikuomba tena uje. Umetufundisha vizuri, umeongea na watoto vizuri. Lakini umekuwa mwalimu mzuri, umekuwa baba mzuri, tunakupenda sana. We love you so much and thank you so much. So baba yeah. Kwa hiyo baba tunakuomba basi endelee na ratiba, alafu mwishoni kama nilivyosema tunazunguka huko, then we will come back here kwa ajili ya kutoa baraka ya mwisho. Asante sana baba, karibu tuendelee.
Now, allow me to add something. Eh? First of all, let me receive the compliments. I feel so honored to be invited here, to be part of you today. Since this is the first time, hope you'll be able to invite me again, and I'll be very ready to come. I'm not very far from here. Gongo la Mboto and here is almost maybe half an hour. So next time, whenever you need a priest, I'll be available.
Thank you so much.
Mungu ni mwema kila wakati. Sasa huwa tunaongezea hiyo salamu, tunasema hivi: Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake, na hiyo ndiyo asili yake. Mungu ni mwema kila wakati. Safi. Kwa hiyo tunasema God is good all the time. God is good all the time.
God is good, and that is his nature.
Asante.
Very good.
Nitawabariki ninyi pia, alafu tutakwenda kubariki kila kitu chetu, alafu tutarudi hapa tutatoa baraka ya jumla sote pamoja. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu Yule Roho tuliyempokea. E Mungu Mwenyezi wa milele, umetupatia sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako yabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kuufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali tutakapoingizwa maji tutakayochanganya na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Okay, hello. Yeah, thank you, Father, for the blessings. Now listen to me carefully. The whole choir, after we come from here, after the last words from the Father, after the blessings, you will follow him with myself. We go through the whole school for blessings. But others, like nursery and whatever, lower primary, they'll be going for their lunches. Is that okay? Is that okay? Okay, thank you so much.
Basi tupate baraka ya mwisho. Tupate baraka ya mwisho. Kwa hiyo wenye njaa wanaenda kula, wenye nguvu tunaendelea kuibariki shule yetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na
Mtazamaji wa Mateno Lives TV, natumaini umefurahia. Basi nipokupitisha kuweza kuitambua, lakini pia kujua undani juu ya shule hii ya msingi ya Mtakatifu Rosalia, St. Rosalia School. Na umepata pia namna gani unaweza ukamleta mtoto wako akaweza kupata nini, lakini umeona pia mazingira, na hawa kweli ni watu ambao wanamcha Mungu, wanatamani shule iongozwe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo baraka zimemiminwa, umeona nimekuzungusha maeneo yote yamebarikiwa. Na huu ni mfano mzuri ambapo pia shule zingine, lakini si tu zile za watu binafsi, lakini pia hata shule zingine za serikali wakitaka baraka kama hizo wanaweza kupata. Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kubariki kama watakuja mashehe, kama watakuja mapadri, wachungaji au nani, kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ibada ni kitu cha muhimu sana, ndio maana naamini kabisa kuwa kuna kipindi cha dini kuonyesha kwamba kweli tunamhitaji Mungu huyu aliyetuumba, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wengine wale wa dini nyingine, basi lakini tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ndio mweza wa yote na bila yeye hatuwezi chochote. Basi umepata namba za simu, unaweza kuwapigia moja kwa moja mara baada ya kuangalia video hii. Basi unaweza kuwapigia simu ukapata mambo, maelezo ya undani zaidi juu ya shule hii, tukiamini kabisa Mwenyezi Mungu yeye ndio mweza wa yote na yeye ndio anatutegemeza, na hawa ndio wametusisitizia kwamba wanahakikisha watoto, walimu na wazazi wanawapeleka kwenye eneo la kuweza kumtegemea Mungu na kuona kwamba juhudi za wazazi, juhudi za watoto, juhudi za walimu, lakini pia na uongozi bora vinaweza vikasaidia sana kufanikisha maendeleo ya mtoto kielimu, maadili, na hata akaja akawa si tu Mtanzania mwema, lakini akawa ni mtu mwema ambaye anaweza akaenda kokote kule duniani. Kuna lugha pia hapo tumeambiwa kuna Kifaransa, wanajifunza Kiingereza, na lugha basi ni kitu muhimu sana katika mawasiliano kokote kule uliko. Hivyo basi mimi nakushukuru, endelea kuitazama Mateno Lives TV kwa matukio mengine, lakini usisahau kusubscribe. Wewe bonyeza subscribe pale ili uweze pia kutopitwa na matukio mengine ambayo tutakuwekea hapo.
Dear God, we give you thanks for the gift of this day. We have celebrated the Holy Mass, and see us now we are blessing our places and in this dormitory. Kindly shower your graces and your blessings upon the girls who are staying in this dormitory.
Amen.
Kindly, O Lord, send your holy angels to protect them. May you be in these rooms where these young girls are sleeping. Let them be a places of rest. Let them be a places of joy. Let them be protected by you, O Lord, and help them whenever they are in these dormitories. Let them share their love. Let them share their faith. Let them share their hope. Let them assist one another in their needs. And, oh Lord, help them also as they are coming out of these rooms. May they work for your own good and for the good of the school and for the good of their own. We ask all this through Christ our Lord.
Amen.
May the blessings of the Lord be upon you, Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Be blessed.
Amen. Thank you, Father.
Asante. Asante. You're welcome.